Tano. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono wale waliokasirika. Okay, hiyo nayo imekaa vizuri. Mchana leo namshukuru sana Pastor Daniel Onesimo, Pastor Simon Maraga, Pastor Sengiyumva, uongozi waandamizi wa mtaa huu, washiriki wote wa mtaa huu, washiriki wote wa kanda hii ya Majengo na wageni wetu ambao wamekuja kuabudu pamoja nasi kwa sabato ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Tuwaalike kwa ibada hii ya leo, miongoni mwa makambi ambayo yamekuwa na usikivu, yamekuwa na utulivu, ni kambi hili la kanda ya Majengo. Wamekuwa wakifika kwa wakati, wakati mwingine tunakuta wameshakaa karibu nyakati zote, na wenzangu watakuwa ni mashahidi kwamba mara nyingi sisi tunaingia tunakuta wameshaketi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Lakini pia tunashukuru sana kwa sadaka ya hiari ambayo imetolewa leo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtaa Tarajali, mtaa Tarajali wa Majengo. Nani ajuae? Tunashukuru wote ambao mmenyosha mikono yenu na kutembea kwa ajili ya sadaka hiyo muhimu sana. Mungu awazidishie pale mlipotoa. Hii kazi ya Mungu huwa ni ya hiari. Juzi kuna rafiki yangu mmoja akawa ananiambia, nani Pastor Onesimo namfahamu, Mr. Tandula, aliitwa kwenda kuwa mgeni rasmi kwenye changizo la shule, amini ujenzi wa ofisi ya Bonde la Ufa kule Manyara. Wakawa wanataka milioni 400. Ananiambia alianzia kwangu pale, nilikuwa na sabato maalum, alikuwa amekuja rafiki yangu wa Misari, ndo akanambia baada ya sabato mbili nitaenda Manyara, nimeitwa. Akanambia niliposimama nikaomba watu fedha kwamba tunataka milioni 400, nikaomba watu. Miongoni mwa watu waliokuja pasta, akaja kijana mmoja akanishangaza sana. Sema alikuja mbele yangu akanambia, pasta, sina hela. Nimejitafakari sana kwamba nitapeleka nini Jumapili hiyo, sikuwa na hela. Kaangalia kwenye akaunti yangu nilikuta nina 180,000. Nikatafakari nafanyaje? Nikasema ngoja twende. Tumekuja njiani na mama tunajadiliana na mke wangu njiani. Tukasema sisi sasa tunaenda kutoa hili gari letu tunalotembelea, tunaenda kutoa kama sadaka. Na wakatoa. Yeye aliposimama akashangaa akasema, sasa kwa vile mmeamulia hapa hapa. Nikamuuliza, mke wako ameelewa? Lakini mke wako amekubali au ni ile maamuzi ya wanaume? Akasema pastor amekubali. Nikamwambia sasa sikiliza, ikifika Disemba Mungu hajawapatia gari jingine, mimi nitawanunulia. Maana ni muujiza ambao mmefanya, mimi nitawanunulia. Kama ikifika Disemba Mungu hajawapa, na hapo ilikuwa mwezi wa pili nadhani, mimi nitawanunulia. Lile gari likapigwa mnada hapo kwenye mkutano, likauzwa kwa milioni 9. Baba akapanda na mama wakapanda daradara kurudi nyumbani. Wamekuja na gari lao wanaendesha, wanarudi nyumbani na daradara kwa sababu ya wito wa kazi ya nani? Ya Bwana. Karudi na daradara.
Juzi niliitwa kwenye makambi yao hapo, kulikuwa na promotion fulani hapo, conference ikanituma pale. Walikuwa wanahitimisha makambi. Akanambia pastor, ilipofika mwezi wa 6 ile kijana akanipigia simu kwamba pastor, usihangaike, nimeshanunua gari jingine. Kwa hiyo kumtolea Bwana sio hasara, unamkopesha Bwana. Tunawashukuru sana wote ambao mmetembea kuja kwa ajili ya jambo hili nyeti, jambo la ujenzi wa nyumba ya kanisa ambako atakaa mtumishi wa Mungu akiwa huru kuliko kule anakoenda kupanga. Bwana wabariki wote. Hebu tupungiane mikono ya kulia sasa wote. Punga kabisa, punga kabisa. Punga mikono sasa, punga mikono sasa. Punga tena mkono sasa. Shusha. Sema amina sasa. Mchana wa leo ninawaalika sana katika somo la pekee la kuhitimisha ibada zetu za mikutano hii ya makambi 2022 katika kanda hii ya Majengo. Na mchana wa leo somo letu linasema milima minne ya lazima kuipanda unapojaribu kuelekea nyumbani kwa Baba. Milima minne ya kupanda unapojaribu kuelekea nyumbani kwa Baba. Milima minne. Ipo milima minne ya lazima kwa Mkristo yeyote yule, kwa mwanadamu yeyote yule ambaye amekusudia, amenuia kwamba ninahitaji kwenda nyumbani, nahitaji kwenda kwa Baba, nahitaji kwenda mbinguni, nahitaji kwenda kustarehe, nahitaji kwenda kupumzika, lazima atapanda milima minne. Na bahati mbaya sana hakuna kukwepa mlima mmojawapo. Lazima yote uipande, lazima yote uikwee, lazima yote ufike kileleni, then uteremke, upambane na wa pili na watatu mpaka wanne, ndipo utafika salama. Ukikwepa mlima mmojawapo ukauacha kwa sababu ya ugumu wake, kwa sababu ya urefu wake, kwa sababu ya milima mawe yaliyopo, kwa sababu ya miiba ya milima ile, hautafika nyumbani. Hautafika nyumbani. Lazima uipande yote minne. Lazima uipande. Na unajua safari ya Ukristo inafananishwa na mtu anayesafiri. Mtu anayesafiri, ndivyo ilivyo safari ya Ukristo. Ni lazima ujue ramani ya uko unakokwenda. Pastor aliponiambia Pastor Daniel kwamba unaenda, tutaenda wote Nkololo. Sasa nikaanza kujiuliza Nkololo iko dunia ya wapi? Sikumuuliza yeye. Baadaye mtu mmoja akaniambia, bwana, Nkololo kwa wilaya ya Bariadi, naye yuko mahali fulani tu huku ukanda wa huku, lakini sio mazingira haya. Akanambia kwa wilaya ya Bariadi Nkololo ndio senta kubwa zaidi kuliko senta nyingine ndani ya wilaya ile. Iko mahali fulani iliwahi kwendako. Unapita wapi? Aile unapanda hivi, unakwenda hivi. Bahati nzuri mkurugenzi akasema utakuja hapa twende wote. Nikasema sasa sina sababu ya kuuliza ramani kwa sababu tayari ramani ninayo. Ramani ninayo tayari. Kwa lazima ujue ramani ya huko unakokwenda. Lazima uwe na nauli, uulizie gharama ya kufika pale ni shilingi ngapi. Hata mimi niuliza gharama ya kutoka Mwanza mpaka hapo Nkololo ni shilingi ngapi? Wakanambia. Kwa lazima ujue ramani, lazima uwe na nauli na ujue unakokwenda kwamba unaenda wapi. Ndivyo ilivyo safari ya Ukristo. Lazima uelewe vituo unavyopita, lazima uelewe maelekezo yake, lazima uelewe gharama zake, lazima uelewe ramani yake, na kisha ndiko unasafiri kwenda nyumbani. Na mchana wa leo napenda niwaletee milima minne ya lazima kuipanda unapoelekea nyumbani kwa Baba. Ipo milima minne ambayo ni ya lazima kuipanda. Hakuna njia nyingine ya shortcut. Lazima utaipanda ile milima minne. Mlima wa kwanza unaitwa Mlima Sinai. Mlima Sinai, Kutoka sura ya 19 mstari wa 1 mpaka wa 3. Naomba usome mstari wa 3 peke yake.
Mstari wa 3 anasema, Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya.
Naam. Mlima wa kwanza unaposafiri kwenda nyumbani unaitwa Mlima Sinai. Mlima Sinai unasimama badala ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sema amina kama unanielewa. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Mlima Sinai unasimama badala ya amri 10 za Mungu, kwamba kwa mtu yeyote anayesafiri kwenda nyumbani, aliyekusudia kwenda mbinguni, aliyekusudia kukaa makao ya milele, lazima apande mlima Sinai, lazima ashike amri 10 za Mungu, lazima atende amri 10 za Mungu, lazima atembee na amri 10 za Mungu. Hizo porojo porojo za kusema oh, amri zimeisha msalabani, oh, nimeokolewa kwa neema, huo ni upuuzi. Amri ziko pale pale, ndizo zitakazokutumika kwa ajili ya kukuhukumu wewe na kunihukumu mie. Ziko pale pale. Usidanganyike kwamba wewe unaokolewa kwa neema, oh, amri zimeisha msalabani, mimi siko chini ya sheria. Sasa unamuuliza, jana sipika za kanisa lako zimeibiwa, mbona unaenda polisi? Unaenda kufanya nini wakati una sheria? Wakati sheria imeisha msalabani, wakati wewe sio mtumwa wa sheria, wakati wewe uko chini ya sheria, unaenda wapi? Unaenda kufanya nini polisi? Kuambia polisi mimi naleta shtaka, sipika la kanisa langu zimeibiwa. Umejuaje kwamba zimeibiwa pasipokuwa na nini? Na sheria? Umejuaje? Sheria ziko pale pale milele na milele. Sema amina wewe. Ziko pale pale. Usidanganywe kwamba zimeishia msalabani, kwamba unaokolewa kwa neema, kwamba wewe uko chini ya sheria. Sheria ni mwatumwa. Wewe huo ni, hizo ni propaganda, hizo ni porojo. Sheria zitatumika kukuhukumu wewe. Alafu unashangaa, unasema hauko chini ya sheria, sheria zimeishia msalabani. Kesho kwenye kwaya yako ya kanisa binti anapigwa mimba, unatoa wapi sheria ya kumtoa kwenye kwaya kwamba ameaibisha kanisa? Si mnanielewe? Umetoa wapi hiyo sheria kwamba huyu mtumishi sasa siku hizi ni mrevi, tumemfukuza kwenye kanisa letu? Umeitoa wapi hiyo? Kama sio sheria umeitoa wapi? Hizo ni porojo porojo. Sheria zipo milele na milele mpaka mwisho wa dahari. Sheria zipo. Usidanganyike kwamba oh, nimeokolewa kwa neema, oh, sijui hizo ni za Wayahudi. Kwani wewe sio Myahudi? Punga mkono. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wale waliokusudia kwenda mbinguni, kwenda kwa Baba, lazima washike amri 10 za Mungu. Lazima wapande mlima wa Sinai, wapande mlima wa Sinai. Wakifika kwenye kilele cha mlima Sinai, wanateremuka, wanateremuka, wanateremuka. Mbele yao wanakutana mlima mwingine. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni mshiriki wangu mara fulani akatoka kanisani, akaanzisha kanisa lake, akawa na waumini 7.
Tangu ameanzisha hilo kanisa lake, alikuwa ni msabato, kaanzisha kanisa lake ambalo halina sheria, ambalo halina amri, ambao wako chini ya sheria. Siku moja tukiwa na mkutano wa vijana kama uliotangazwa hapa, tukaenda mahali fulani tukafanya mkutano Christmas ile na yote na mwaka mpya, tukafanya mkutano. Asubuhi tunafanya programu zetu za vijana na nini na nini. Jioni saa 10 tunaenda hapo kijijini kwenye center tunafanya mahubiri ya hadhara. Rafiki, siku ya Alhamisi yule baba akaja kwenye mkutano kama hapa, akasema Wasabato wanawadanganya. Mimi nilikuwa ni msabato lakini nikatoka kwa sababu kanisa lina roho, nikatoka. Na sasa, na nilipokuwa msabato nilikuwa ni muhanga wa kumeza paracetamol mara para sijui dawa gani, lakini tangu nimemjua Yesu wa kweli, tangu nimeokoka, mimi kwangu dawa hakuna. Na hata hivyo hawa wasabato wanawadanganya, kwa sababu Biblia katika Marko 16 inasema mtakunywa vitu vya kufisha wala vitawadhuru, kwa sababu muona Yesu ndani yake. Hawa wasabato hawawezi. Akatoka rafiki, wala sio story ila linafanyika, naliona hivi. Ijumaa saa 10 akaja na mzee wake wa kanisa, naye alikuwa sijui ni Muislamu, akatoka Uislamu akawa kwenye dini yake. Ndiye mzee wa kanisa na waumini wake wangapi? Wengine watano, na wao viongozi wao jumla 7. Wakaondoka kwenda porini, na ametoka pale anajitapa, ngoja nije niwaonyeshe wasabato wasivyokuwa na roho. Wakaenda huko porini, wakaenda porini. Ijumaa tumemaliza, tumesimama, mhubiri anahubiri, anatoa wito, amemaliza kutoa wito, yule baba akaja, yule baba akaja, amemshika nyoka huyu mweusi yule. Mweupe ni mweusi au ni mweupe kama mie? Yule mweupe kama mie, basi elewa hivyo. Tumeshaelewa sasa? Yule mweupe kama mie yule amemshika kwenye kiganja cha mkono, mkia wote na tumbo lote ameviringisha kwenye kiganja, alafu amembania hapa kwenye shingo, na nyoka tu yuko hivi, lakini hapa ana meno matatu, ameumwa na nyoka. Mzee wake wa kanisa naye ameumwa meno mawili, na wanasema tangu saa 7 tumemshika huyu nyoka huko porini, angalia tujafa. Lakini angekuwa ni msabato angekuwa amelala mauti, kwa sababu mtakunywa vitu vya kufisha wala vitawadhuru, kwa sababu muda Bwana ndani yenu. Wasabato hilo hawawezi. Akasema kama unaweza shika. Tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji hapa ambaye sio msabato, nikamwambia achana, siwezi kushika shetani hata siku moja, wewe shika tu, shika tu unayeweza. Alafu nikadhani ni ujanja wa kirokora yule wamechanja chanja tu nyembe hivi, nikadhani hivi. Rafiki, kesho yake asubuhi Sabato, tunataka kuanza program za shule ya Sabato, wanakuja kuwaita mabinti zake walikuwa humo, ni washiriki mpaka leo, kaja kuwaita baba yenu amefariki. Usiku sumu ilipanda usiku ule, yanang'ang'ana tu kinywa vitu vya kufisha, ikapiga sumu, ikapiga, ikapiga, akabadilika. Alipobadilika mzee wake wa kanisa huyu sasa alipoona aha, mchungaji wangu anaenda kulala mauti, yeye akakimbilia dawa akanywa, na yeye akasurvive, akasave. Lakini mchungaji wake piu. Ujinga gani huo? Yaani ujinga mtupu. Nataka nikwambie asubuhi mchana wa leo ya kwamba panda mlima wa Sinai, panda mlima wa Sinai, shika amri 10 za Mungu, tembea nazo, ringa nazo, zitakuokoa hizo. Ukipanda mlima wa Sinai, umeshika amri za Mungu vizuri, umetembea nazo Vizuri, umezikamata vizuri, hauziasi amri 10 za Mungu. Uko juu ya mlima Sinai juu, uko juu, ukaanza kuteremuka, ukakutana bonde mbele yako, unakutana na mlima mwingine wa pili, mlima wa Karmeli, mlima wa Karmeli, mlima wa Karmeli, mlima wa Karmeli. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 hadi 20. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17 hadi 20.
Neno la Bwana linasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe, ewe mtabishaji wa Israeli?
Naam. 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 Je, ni wewe? Naam.
18 Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Sikiliza. Walipomuasi Mungu kwa kupitia kinywa cha Eliya, akaenda kutoa tangazo, kwa vile mumeasi amri za Bwana, kwa vile hamtaki kushika maagizo ya Bwana, kuanzia leo mvua haitanyesha miaka 3.5. Mvua itanyesha. Mvua itanyesha. Hali ikawa mbaya, hali ikawa mbaya ya nchi, ukame ukapiga, vijito vikakauka, chakula hamna, watu wakafa na njaa. Ndipo habari njema, Eliya, Mungu akamwambia Eliya, nenda kando kando ya kijito cha Kerithi pale chini, ukaketi pale kwenye kijito cha Kerithi, utakaa pale ewe Eliya pamoja na njaa yote. Kunguru asubuhi watakuletea kipande cha mkate na kipande cha nyama, na ukisha kula unateremuka kando kando ya mto Yordani, hapo kuna kijito kidogo cha Kerithi, utakuwa unakunywa maji pale. Eliya akaenda akaketi hapo chini, akaanza jioni, akaona asubuhi, akaona kunguru anakuja, anakuja na mbawa zake, anashuka, akampa kipande cha nyama, akampa kipande cha mkate. Kunguru akatoweka. Eliya akala, akaenda akanywa maji. Na Biblia inasema, historia ya Biblia inasema Eliya alikaa pale kwa muda wa mwaka mzima. Mwaka mzima analishwa na kunguru hapo, mwaka mzima. Baadaye kwa sababu ya ukame, kijito nacho cha Kerithi kikakauka. Bwana akamwambia Eliya, sasa ondoka hapo, kwa vile hamna maji, ondoka. Ndipo akaenda alipoagizwa na Bwana, akamkuta mwanamke mmoja. Katika Injili, anapoanza tu kuingia kwenye mpaka wa nchi, anakutana na mwanamke mmoja anaokota vikuni. Na Eliya alishaambiwa na Bwana, wewe nenda utamkuta mwanamke huko atakulisha, usiwe na shida, au ngoja wafe na njaa, lakini wewe mtu wangu, wewe hautakufa na njaa. Nataka nikwambie mchana wa leo, ukimtegemea Bwana, ukimwamini Bwana kwa 100%, hautahangaika. Shida yetu ni kwamba tunaamini huku nako tunataka. Sasa unataka vyote, huku unataka, huku nako unafanyaje? Sasa mbona mjibu sasa? Unataka. Lakini Eliya akaambiwa nenda. Akaenda akamkuta mama anaokota vikuni viwili. Akamwambia, mama, naomba maji ninywe. Haikuwa shida kwa yule mwanamke habari ya maji. Akaenda, haya hapa bwana wangu. Alipokumaliza kunywa maji, anaambia mama, naomba kipande cha mkate. Hapo ndipo sasa wanataka kuachana. Mama anamwambia baba, umetoka wapi? Nchi ya watu wote walishakufa kwa sababu ya njaa, hamna chakula, hamna cha mkate, hamna cha nini, wananiomba mkate. Mimi sikiliza, nimebakiza tu konzi mbili hapo kaunga, ninaenda kupika, naokota vikuni viwili nikapike, nikale na mwanangu, naye tuje tufe kama wengine walivyokwisha kufa. Ndiko kalioko. Elia mwambia, wewe ninage shidere, ninage mayo, ninage mkate. Mkate kwa Kisukuma tunahitaji. Pastor, mnasemaje? Amna. Hicho sio Kisukuma. Sawa sawa. Uko vizuri. Hey, mkate wewe.
Hicho sio Kisukuma hicho. Na jioni ya leo kabla hatujamaliza Sabato, mtakuja niwape kidarasa la Waswahili Kisukuma na Kinyantuzu. Niwafundishe misamiati migumu migumu. Hiyo mikate inaitwaje? Maiki inaitwaje? Na mambo kama hayo. Punga mkono kama unanielewa. Sasa unakasirika nini sasa? Elia akamwambia, sikiliza, naomba mkate nile. Mama akaenda akapika kale kaunga kaliko kwa amebaki kale, akapika akamletea naye Elia wakara, watu watatu, Elia, mama na mtoto huyu mama wakara. Akamimina vikaisha vyote. Sasa sema sasa tunasubiri nini? Habari njema ni sikiliza. Aliporudi kwenye chombo chake kile, muda wa kupika ulipofika, anakuta vimo tena. Akapika wakara. Anarudi tena safari nyingine, vimo tena. Mbona nilipika vyote vikaishi? Nina mashaka na wewe, nina mashaka na mimi. Yawezekana ningekuwa ni mimi nisingepika ile ya pili, nikasema he, wachawi ndio wameniletea humu, mbona jana nilimimina vyote vikaishi. Hivi ungevipika kweli? Si ungeshtuka? Sema sijana mwanangu, sijana tulimimina kaunga kote na vimafuta vyote sikachupa kakamimina. Sasa hivi vimetoka wapi? Yawezekana tungekuwa na mashaka, lakini yule mama hakuwa na mashaka. Alimwamini Elia kwa njia ya imani, akaamini huyu ni mtu wa Bwana, akaamini. Na historia inasema ndipo Elia akaa hapo kwa muda mrefu, baadaye akatoka. Anapotoka anaenda sasa anakutana na Ahabu. Ahabu kwake pale kulikuwa na Obadia, na Obadia alikuwa ni mtu wa Mungu, ni mtu na anamjua Bwana, na nchi imepika. Ndipo Elia sasa, Ahabu na Obadia wakakubaliana sasa, unaona wanyama wote wameshakufa, kila kitu kimeshakufa. Sasa tugawane nchi, wewe pita huku, mimi nipite huku, tunaweza tukapata mahali fulani ambapo kuna kamto mto bado kuna vimajani, tupeleke hawa nyumbu na ngamia ili tusije wakafa nao taifa likapata hasara. Wakati wanatawanyika, Ahabu mfalme anapita huku, Obadia mtumishi wake anapita huku. Ghafla Obadia akakutana na Elia. Ni wewe Elia? Akasema ndio, ni mimi. Elia anamwambia sikiliza, Obadia, nenda kwa bwana wako. Na ukisoma hapo bwana imeandikwa kwa herufi ndogo, sio kwa maana ya Mungu. Nenda kwa bwana wako ukamwambie nimekutana na Elia. Obadia akasema unitakii mema, nimekukosea nini Elia? Unamfahamu? Nikienda kule nikamwambia kwamba nimekutana na wewe, alafu ninavyokufahamu wewe ni mtu wa Mungu, Bwana atakuchukua tena utoke hapa na ataniambia kwamba mimi nimemdanganya na ataniua. Elia akamwambia wewe nenda tu. Akaenda. Wakati wanakutana, Elia tayari naye amefika. Hapo anamwambia wewe Elia ndiye umeleta shida katika nchi hii, kwa sababu yako wewe umesababisha mvua isinyeshe. Elia anamwambia sio mimi, ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuziasi amri za nani? Kwa asi amri za nani wewe? Wewe! Afu jamaa ananiangalia tu kama na rangi ya blue kumbe nyeusi. Amri za Mungu. Ni wewe ndiye umeleta shida, umeziasi amri za nani? Amri za Mungu na nyumba ya baba yako. Ndipo Elia anamwambia sasa sikiliza, kama unataka kuamini mimi ni nabii wa Bwana na wewe ndiye nabii wa Bwana, tufanye tendo la ibada ya kafara. Wakafanya tendo la ibada, wakatengeneza madhabahu mawili. Kumbuka huku kwa Ahabu kuna manabii 450 wa Baali, kuna manabii 400 wa Ashera ambao wanakula kwa mfalme pale kwa Ahabu pale. Sasa wanaanza kubishana tendo la ibada. Elia anamwambia Mimi Mungu ninayemwabudu ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliyeniumba, ndiye Mungu aliyenifia, ndiye Mungu atakayenikomboa. Nasema hamna. Wanabishana hapo. Elia anamwambia sasa tunafanya tendo la ibada. Tunaleta ng'ombe wawili. Alafu tukileta wawili, tengenezeni madhabahu yenu, wekeni na kuni hapo, lakini kata kata zile nyama za ng'ombe wenu, weka juu ya kuni, alafu mumuombe Mungu wenu ashuke, na kama akishuka akawasha moto bila kibiriti, nitamwamini mimi, na la sivyo na mimi nitatengeneza ya kwangu peke yangu. Kama nikimwomba Bwana akaleta moto mahali pasipojulikana bila kutumia kibiriti, ndiye Mungu wa kweli. Wakasema sawa. Wao wako 450 wako hapo chini, halafu 400 wako huko juu, na wao wako juu ya kilima pale. Na ndipo wakaanza wakatengeneza pale, ndipo wakaanza ibada yao, wakamuomba Mungu bahari, wakamuomba Mungu bahari, wakaomba Mungu bahari. Biblia inasema walipokuwa wanaomba, Mungu wa moto haushuki, moto haushuki, nyama ziko juu ya kuni pale, moto haushuki, moto haushuki. Elia akawaamini, wakazidi kuomba, na Biblia inasema ndipo wakaanza kujigaragaza chini pale, wakajigaragaza chini pale, wakalia kama vinyau, wakalialia humo ndani, na wengine wakaanza kujikatakata na nyembe, damu zikachuruzika. Mungu yuko kimya, Mungu bahari, hata bila kutumia akili. Hivi ni Mungu gani huyo ambaye mpaka ujikate ndipo akusikie? Hivi ni Mungu gani mpaka urarerare chini hapa ndipo akusikie? Yaani vitu vya kijinga kabisa. Leo kwa tunakumbushana hapo na wachungaji asubuhi. Jana kule Tabora Igunga hapo, ameenda mganga wa kienyeji kwenye familia zaidi ya watu 20. Eti awatoree nuksi mkosi, na akawaambia ni baba na mke na watoto na wajukuu. Akawaambia ili nuksi itoke lazima tuchome hii nyumba, na tunapochoma nyumba tunachoma na ninyi mkiwemo ndani, lakini masharti ili nuksi itoke atakuwa anatoka mmoja mmoja, msitoke wote kwa pamoja wakati nyumba inaungua. Kwa hiyo yani watu ni watumbafu kabisa, watumbafu wa kutupa. Juzi tu Tabora hapo jamaa kaunguza nyumba pia na kibiriti, nyumba ikaanza kuwaka, nuksi itoke, alafu akaanza kuchomoka mmoja. Kumbuka ni watu 20, alafu atoke mmoja mmoja na sio kukimbia hivi. Lakini habari mbaya ni kwamba hawa wa mwisho, watoto wao wanne wa mwisho waliungulia mle wote, wakafia mle ndani, na mama yao aliyekuwa wa 15 kutoka yuko hospitalini, yuko hoi. Waliosefu naye ni wale wa kwanza wale. Yaani mjinga mtupu. Yaani wewe unaambiwa ngoja nikuye humu nikutoe nuksi, sasa nijifunike alafu niwashe moto nikutoe nuksi. Hivi kuna akili yani kuna watu akili zao ni tope. Naona kubali tu ujinga huu. Elia akaomba, mimi wakaomba, wako kimya. Elia akaanza kuwadhihaki. Aha, yawezekana Mungu mnayemuomba Mungu amelala, sharti aamushwe, kwa sababu ni wajinga wa akili. Wakapaza sauti kumwamsha Mungu. Elia akawadhihaki, yawezekana aha, yuko kwenye gari anasafiri na abiria wengine, lazima muombe kwa sauti ili asikie, maana kuna makelele. Nao kwa sababu ni wajinga wa imani wakapiga kelele kana kwamba ni jambo la nini la kweli, wakapiga kelele kelele, Mungu yuko kimya. Historia ya Biblia inasema ilipofika adhuhuri, wakamwambia sasa, kama sisi tumeshindwa watu 450, wewe mtu mmoja tu utaweza? Wewe mmoja tu utaweza? Kama 400 tumeshindwa. Ndipo Biblia inasema Elia akaenda akatengeneza madhabahu, Akachukua yule ng'ombe waliyemwachia, akakatakata vipande, akaweka juu ya kuni zile, akachukua mawe 12 sawa sawa na kabila za wana wa Yakobo, akatengeneza mifereji, akatengeneza mifereji, akatengeneza mifereji. Alipomaliza mifereji tayari, mawe 12 ambao wanawakilisha wana wa Yakobo yako pale. Ndipo Elia akawaambia, sikiliza, leteni mapipa matatu ya maji. Lete mapipa matatu ya maji. Wakaleta. Akamwambia mwaga juu ya kuni na nyama. Wakamwaga bu, la kwanza, la pili, la tatu. Elia akamwambia haitoshi, leta mengine matatu. Wakaleta bu, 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 matatu manne. Bu, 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 manne. Bu, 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 bu. Akamwambia haitoshi, leta mengine manne. Bu, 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 bu. Jumla mapipa 12. Biblia inasema ndipo mifereji yote ikaelea kwenye maji. Nyama zile zikaelea kwenye maji, zikaelea kwenye maji. Alichokifanya Elia mtumishi wa Bwana, alichokifanya Elia mtumishi wa Bwana, sikiliza alichokifanya, sikiliza. Naomba usome fungu la 31 mpaka 36. Soma haraka haraka babangu.
Neno la Bwana linasema, Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliajiliwa na neno la Bwana na kuambiwa.
31. Naam. Naam. Hebu kimbia 35 na 36. Naam. Achana na hiyo. 35, 36.
Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Aha. Sasa sikiliza mtakatifu wa Bwana. Alichokifanya Elia, akaenda akafika akamwambia Bwana, na ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu na kwamba mambo yote haya ninayafanya kwa ajili ya jina lako, na ijulikane ya kwamba mkutano wote hapa majengo na watu tambue ya kwamba wewe ndiye Mungu uliye hai, wewe ndiye Mungu uliyetuumba, wewe ndiye Mungu uliyetufia, wewe ndiye Mungu utakayetukomboa. Washa moto katika madhabahu haya ili hao watu wote waamini. Kabla hajatoka pale, moto ukaramba yale maji, ukaramba mawe, ukaramba mchanga, ukaramba majivu, ukaramba kuni, ukaramba kuni, ukaramba na nyama. Ndipo wote wakaamini Mungu wa kweli ni Mungu wa Elia, Mungu wa kuabudu ni Mungu wa Elia. Na kuletea mlima wa Karmeli. Mlima wa Karmeli ni mlima wa imani. Mlima wa imani. Umeshika amri 10 za Mungu, umetembea nazo vizuri, lakini mbele yako kuna mlima wa imani. Imani katika imani yako, imani katika Ukristo wako, imani katika mazao yako, imani katika mifugo yako, imani katika biashara yako, imani katika mshahara wako. Mlima wa Karmeli, imani katika ndoa yako. Mlima wa Karmeli ni mlima wa imani, mlima ambao unasimama peke yako, peke yako, peke yako na Mungu wako, peke yako na Mungu wako. Mlima huu hauhitaji kusema kwamba mume wangu anasema nini. Mlima huu hauhitaji kusema kwamba mke wangu anasema nini. Mlima huu hauhitaji kusema kwamba mwajiri wangu anasema nini. Mlima huu ni mlima ambao unahitaji kusema kwamba Bwana wangu Mungu anataka nifanye nini. Mlima wa Karmeli, mlima wa imani, ni mlima wa imani, ni mlima wa imani ambao utasimama peke yako. Mlima wa Karmeli ni mlima ambao hauangalii wingi wa watu. Hauangalii wingi wa watu. Ni mlima ambao Mungu anahitaji mtu mngapi tu? Mmoja aliyesimama upande wake peke yake. Mlima wa Karmeli peke yake, wewe na Mungu basi. Pastor Sengu, barikiwe. Hata ulipowaita watu kwa hiari yao wenyewe, atembee kwa hiari yao mwenyewe. Kama unavyo umekaa shauri lako, kama unavyo umesimama peke yako, ndivyo Mungu anavyohitaji peke yako. Hello? Punga mkono. Punga mkono huko nyuma, punga, punga na kuona wewe baba hujapunga kule. Punga uliyesimama wewe. Wewe. Sema amina Karmeli. Umeshika amri vizuri mlima wa Sinai, umepambana na mlima wa Karmeli, mlima wa imani ambao utasimama peke yako. Mbele yako mtakatifu wa Bwana, mbele yako unakutana mlima mwingine, mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 20, lakini naomba tusome mstari wa 20. Mstari wa 12 amini tusome. Lakini mnaandika, soma, andika mstari wa 9 mpaka wa 20. Naomba tusome mstari wa 20 kwa 12 tafadhali.
12 anasema
Mlima wa Mizeituni, naam.
kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Aha. Mlima wa Mizeituni ni mlima wa matumaini. Bwana asifiwe sana. Mlima wa Mizeituni ni mlima wa faraja. Mlima wa Mizeituni ni mlima wa wokovu. Mlima wa Mizeituni mlima wa matumaini. Panda mlima wa Mizeituni kwa mtumaini, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Mlima wa wokovu, mlima wa matumaini, mlima ambao ni mlima wa faraja, ni mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Tunakataa mema wakati fulani. Binti mmoja akachumbiwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni wa wastani uchumi wake, lakini binti inaonekana ana nyodo nyingi sana. Kijana yule akaenda akamchumbia binti, binti, natamani uwe mchumba wangu. Binti akamwangalia kwa dharau zile za kike zile, akamwangalia akamwambia, wewe sio saizi yangu, tafuta saizi yako. Kijana akaumia. Baada ya muda akamfuata tena, kijana akamfuata tena. Binti akamwambia, kaka, una uwazimu, nilishakwambia wewe sio saizi yangu, na hata hivyo ninavyokuona wewe, ninavyokuona maisha yako yalivyo, nadhani kamshahara kako wako nadhani ndio matumizi yangu ya siku. Binti kijana yule akadharauriwa. Baada ya muda yule binti akawa ameolewa. Wakakutana na yule kijana tena. Binti kwa nyodo akamfuata yule kijana, akamwambia, ninaona siku hizi angalau kidogo unapendeza pendeza, bosi akakuongeza mshahara nini? Lakini pamoja na ulivyo hivi, mshahara wako huo nakwambia siku mbili mimi ndio matumizi. Ndugu yangu, unakataa mema. Kumtumikia Bwana unakataa mema. Ukimtumikia Bwana unapata kila kitu kwa Bwana. Baada ya miaka kadhaa, binti akaenda supermarket. Yule kijana naye kumbe akaingia humo supermarket bila kujua yule binti yumo ndani. Imepita miaka mingi, ndipo binti alipomwona na nyodo zake akamfuata tena. Kabla hajamfikia, sijui ilikuwaje, mume wa yule kijana, mume wa yule binti naye akaingia mle supermarket, akamuona mke wake yule ndani, akaenda akamsalimia, wakabebiana humo, oh baby, sijui vitu gani, wanyama gani, wakaenda wakarudi na wadudu. Kamaliza. Kijana akatupa jicho, akamuona mtu pale, akamwambia, oh my wife, oh, kuna mtu muhimu sana humu ndani, twende nikutambulishe kwake. Wakaenda, wanapofika pale, kamsalimia yule mtu, baadaye akamwambia, my wife, huyu hapa ndiye bosi wangu kwa shirika ninalofanya kazi, ndiye huyu ameniajiri, ni bosi wangu, ana hela za kutosha, nguo zote unazovaa, kiatu chote unachovaa, magodoro tunayolalia, sofa tunazokalia, TV tunayoangalia, ile nyumba tuliyojenga ni mshahara wa bosi wangu huyu hapa. Na bosi wangu aliwahi kunisimulia, sijui ninyi watoto wa kike mkoje. Bosi wangu aliwahi kunisimulia, ni mume anamueleza mke, aliwahi kunisimulia kwamba aliwahi kumchumbia binti mmoja. Yule binti akamkataa. Huwa ninajiuliza huyo binti alipotezaje bahati Ya kuolewa na bosi wangu. Unajua naye ambiwa ni nani? Ni mke wake. Mke wake pale. Lakini huwa najiuliza huyu binti alipotezaje bahati? Na huyu kijana anasema hajui kabisa kwamba mke wake ndiye huyo, kwamba ndiye aliwahi kumkataa, ila jamaa aliwahi kumsimulia tu. Yaani huwa ninajiuliza, lakini binti akawa ameshafahamu, kijana naye bosi naye ameshafahamu kwamba ni huyu, kumbe ni huyu, kumbe wewe ndiye mume wake. Huyu naye binti naye anasema moyoni, kumbe niliolewa na kibarua nikaacha mwenye ofisi. Nataka nikwambie, unapomtumikia Bwana kwa uaminifu, wewe fanya tu, malipo utayaona. Toa tu, miito inapokuja ya kutoa, wewe toa. Na mimi nina imani kabisa baada ya kuondoka kwetu, hii nyumba mnaimaliza tu muda sio mrefu. Na imani hiyo kabisa, wala sina mashaka. Mimi na imani wewe husika tu kwenye kazi ya utume wa kazi ya Bwana, usisite. Wewe husika, utaona matokeo yake. Kwa hiyo unapanda mlima wa Mizeituni, mlima wa matumaini, unaenda kupumzika pale. Baada ya amri 10, baada ya kusimamia imani, unakutana na mlima wa Mizeituni, mlima ambao ni mlima wa faraja, ni mlima wa matumaini. Ndipo unatembea, ndipo unatembea, ndipo unatembea, mtakatifu wa Bwana. Mlima wa Mzeituni. Kabla ya kufika mlima wa Mzeituni, kuna mlima wa Kalvari. Mlima wa Kalvari. Mlima wa Kalvari. Marko 15 mstari wa 22 na unaruka unasoma 33 mpaka 37, mtasoma kwa muda wenu. Mlima wa Kalvari, huu ni mlima wa kupeleka dhambi zetu. Mlima wa Kalvari ni mlima wa shida. Mlima wa Kalvari ni mlima wa kutengana na wazazi inapobidi. Mlima wa Kalvari ni mlima wa kutengana na marafiki inapolazimu. Mlima wa Kalvari ni mlima wa kutengana na starehe zote. Mlima wa Kalvari wakati mwingine unahitaji uhai. Mlima wa Kalvari, mlima wa Kalvari, mlima wa Kalvari ni wa kutengana na marafiki. Mlima wa Kalvari wakati mwingine unaweza ukakufanya kuwa masikini kwa sababu ya mlima wa Kalvari. Mlima wa Kalvari, mlima wa Kalvari ninawaletea mchana wa leo. Mlima wa Kalvari ni mlima wa kupeleka dhambi zetu, ni mlima wa mateso, ni mlima wa shida, mlima wa Kalvari. Katika Ukristo wako wakati mwingine ndio unakutana na shida kwenye ndoa yako, unakutana na shida kwa sababu ya mlima wa Kalvari, unakutana na shida kwenye ajira yako. Mwajiri anakuambia wewe, kwangu hakuna cha Sabato. Mlima wa Kalvari ule. Wakati mwingine mkuu wako wa shule anakwambia hapa hakuna cha Sabato, wewe ni masomo kwenda mbele, chagua Sabato au chagua masomo. Ni mlima wa Kalvari huu, mlima wa shida huu, mlima wa mateso huu. Ukimaliza huu, mpendo wangu, ndipo naenda mlima niliyomaliza kuambia, ndipo naenda mlima niliyomaliza kukwambia. Huu mlima huu, mlima wa Mzeituni, ambao ni mlima wa faraja, ambao ni mlima wa uponyaji, ambao ni mlima wa wokovu, ambao ni lazima kuupanda huu mlima wa matumaini. Ni lazima tuwe na matumaini kwa Yesu bila kuweka matumaini kwa mwanadamu. Unapojaribu kwenda nyumbani, usikwepe mlima hata mmoja wapo. Yesu yuko juu ya mlima wa Mzeituni, anakusubiri katika kambi hili, anakusubiri kwa imani. Ndipo nikamuona baba mmoja, nikamuona baba mmoja, nikamuona baba mmoja, Baba Minza yule, Baba Minza wana watoto wawili, mmoja anaitwa Minza, mwingine anaitwa Sai. Minza mtoto yule wa kike ni mkubwa, Sai ni mtoto mdogo. Ndipo Bwana amewabariki pale kijijini kwao. Baba Minza huyu Bwana amewabariki. Ndipo akamwambia mke wake Mayo, Toresama, Toresa Mirahare, Toresa Mira Dar es Salaam. Baba Minza huyu akaona kwa fedha alionayo na uchumi alionayo hawezi kukaa kijijini, anaenda Dar es Salaam. Ndipo Baba Minza huyu akatafuta nyumba ya kununua, hataki tena kiwanja. Baba Minza anahitaji anunue nyumba, akaishi Dar es Salaam. Na mama mke wake ni mke wa kijijini totally kabisa huko, mke wa kijijini anapikia kuni, anapikia kuni, inapolazimu anapikia hata mavi ya ng'ombe yaliyokauka. Huyu mama Minza huyu.
Lakini anapelekwa Dar es Salaam. Ndipo Baba Minza siku moja akaona kwenye gazeti nyumba inauzwa, nyumba inauzwa milioni 400 nzizo, ina orofa 3. Baba Minza akaona kuna namba za simu kwenye lile gazeti. Baba Minza akampigia simu, akamuuliza, akasema ndiyo, ni mimi ninauza hii nyumba, basi nitakuja tufanye biashara. Baba Minza akamuaga Mama Minza, ninaenda Dar es Salaam, nimeona nyumba hii, akamwonyesha kwenye gazeti. Mama Minza akafurahi. Ndipo Baba Minza akaenda Dar es Salaam. Akaenda Dar es Salaam Baba Minza akafanya biashara, wakakubaliana milioni 400. Baba Minza akairipa, akafuata taratibu zote za mauziano. Baba Minza akaimiliki ile nyumba. Ndipo anarudi kijijini kwao huku, anarudi Baba Minza kijijini huku, anamwambia Mayo, nimeshanunua nyumba, nyumba yetu ni hii, tujiandae tunahamia Dar es Salaam, tujiandae tunahamia Dar es Salaam. Ndipo Baba Minza akafurahi, Mama Minza akafurahi, na watoto wao wawili Minza na Sai nao wakafurahi. Mama akawaambia jikoni, tunahamia Dar es Salaam watoto wangu, tunahamia Dar es Salaam watoto wangu. Ndipo siku ikafika, siku ikafika, siku ikafika, wakaama, wakaenda mpaka Dar es Salaam, wakafika kwenye ile nyumba yao. Baba Minza kwa vile anasafiri mara kwa mara, akamuonyesha mke wake ambaye ametoka kijijini, hata ajui umeme unafananaje enzi hizo. Akamwambia mama, ukibonyeza hapa, ukiminya hapo, ukafinya tu hapo, ukafinya kakanti, taa inawaka huko. Hey, wameja sana baba. Sasa mama hapa atupigia kikuni, si unaona nyumba yenyewe? Hey, hapa unaweka maji hapa na hivi, jiko hili hapa linaitwa jiko la umeme. Unaona huu waya, unavuta unaleta kwenye yako, unakaona kakeupe, unachomeka hapa. Ukichomeka hapa, ukiwasha, ukiminya hivi ukawasha, unaona hapa panawaka, huku panakuwa pekundu. Umeona? Mama akisukuma, mama akisukuma anaelekezwa, mama wa watu anaelekezwa namna ya kuishi mjini. Mama akapewa funzo na mume wake, akapewa shule na mume wake jinsi ya kupikia umeme. Mama shule ikanata. Kumbe Kaminza na Kasai vipo vinaangalia tu kwa chati, vipo vinaangalia na vyenyewe havihusishwi, lakini vinaangalia, havihusishwi lakini vinaangalia. Ndipo baada ya siku kadhaa Baba Minza akamwambia mke wake, Mayo, twende nikakutembeze mjini, ukaona hata soko la Kariakoo mamangu, hata tukafanye ka shopping pale Kariakoo. Mama akapanda gari, Baba Minza akashika usukani wa gari, Baba Minza akadrive lile gari, wakaendesha lile gari, wakaendesha lile gari mpaka sokoni. Wakapaki kwenye maegesho ambako wanaegesha, wakapaki. Baba Minza anatangulia, anamuonyesha mke wake, wanaenda pole pole. Hapa mama, ndipo ukitaka vitunguu kila namna viko hapa, ukitaka nini kiko hapa. Wananunua wanachoweza, wananunua, wananunua wanachoweza, wananunua. Kule nyumbani Minza na Sai, mtoto wa kike Minza akamwambia, kaka, wazazi wamekawia, hatujui kimewapata nini. Kwa nini kaka tuoshe maharage, kuna maharage hapo tuinjike, ili mama anaporudi na baba wakuta maharage yamewiva, alafu wasonge ugali kama ni mchele tule. Saina yakaona ni wazo zuri, wakakubaliana, wakaosha maharage kama kawaida. Lakini Kasai kakamuuliza Minza, bebe, hudebile kwani kujua kutumia umeme unasemaje wewe? Oh. Ninyi unajua kutumia umeme baba? Sema, nilimwonaga baba anamuonyesha mama hivi unafanya hivi. Hebu tufanye. Wakati ukikaitika. Alafu tubandika kasufuria. Wakabandika kasufuria tu kamaji tu waone. Wakaona yanaanza. Sawa. Basi hebu tuzime, kazima. Huku moto na ukazima. Tayari shule nayo tayari wamemaliza. Sema sasa tubanjike maharage. Wakainjika maharage. Wakawasha hapa. Maharage humu ndani wakafunika. Maharage yakaanza kugombana. Harage jingine inaambia jingine nipishe mimi niondoke.
Maana humu ninaungua. Mfuniko nao unasema utaungulia humu mpaka kieleweke. Kinapigwa kinarudi. Haraka jingine naye anasema mimi ninaruka. Sema mfuniko unaenda wapi? Mpaka yakafika mahara yakakubali amri yakapoa. Ndipo katika purukushani zile, lile povu, lile mvuke ule ukawa ni mkali, ukapiga ule mfuniko ukatoka, maji yakachuruzika. Kumbe hapa chini kwenye connection hapa kuna nyaya zimechubuka, unaotoka kwenye jiko kuja huku kuleta moto, mawasiliano ya moto hapa mechibuka, zikashikana, zikaripuka moto wakiwa chini. Ndipo Minza anamwambia Sai, moto, moto, tupande juu, kuna moto. Wakapanda juu, wakapanda juu, wakapanda orofa ya kwanza ile. Wakiwa huko orofa ya kwanza, huku chini, huko iko orofa ya kwanza, wakapanda, moto nao tayari umewafuata. Sasa anamwambia dada, huko chini wote moto umeshajaa, tupanda ya pili huko juu hakuna moto. Wakapanda ya pili huko juu, wakapanda, wakapanda hapo, wanalia, mama, baba, mama, mmetuleta huku kufa, mama, baba, wazazi hawapo. Ndipo wakiwa sokoni kule Kariakoo, wakasikia ving'ola vya zimamoto vya magari vinapigwa. Watu wanaondoka na magari yao, wanaona magari ya zimamoto yanaelekea mahara. Watu nao wanaishi mwelekeo ule, nao wanapanda magari yao wanaelekea. Baba Minza naye anapanda na kwake na mke wake wanaelekea huko. Watu wanaenda, wanaenda, wanaenda. Ghafla wakafikia nyumba ya Baba Minza na Mama Minza, ndiye imeshika moto. Wanamuona Minza na Sai yuko orofa ya tatu ya mwisho, moto umeshashika orofa ya pili. Minza analia huko juu, Sai analia. Ndipo mama Minza leba, uchungu ukauma, leba ikaanza upya tena. Mama Minza anasema, watoto wangu wa pekee, haeri, sina faida yoyote ya kubaki hapa duniani, mimi ninaenda angalau nife na watoto wangu kwenye moto. Jua mwanaume, ndio maana tunakufa haraka. Mwanaume lipo Minza, Minza, Abashi. Mama analia, anataka jirushe kwenye moto, haeri apotee na watoto wake. Watu wakamshika. Ndipo Baba Minza akiwa pale, Sai yuko juu ya kilima, Minza yuko juu ya kilima, anamwambia mwanangu Sai, mwanangu Minza, angalau njoo ufie mikononi mwangu. Luka moja mfie mikononi mwetu, wazazi wetu kwa hapa. Njooni wanangu, njooni wanangu. Minza, Minza, angalau uje ufie hapa. Minza Sai anamwambia dada, dada, baba wako hapo na mama, twende. Sai Minza akiangalia hivi anamwambia kaka, ni parefu hatufiki. Mama anaita mwanangu, baba anaita mwanangu, mwanangu Minza njoo, mwanangu Sai njoo, mwanangu, angalau fia hata mikononi mwangu wanangu, angalau tuone hata maiti yenu wanangu, njooni wanetu, njooni, njooni. Sai anamwambia dada, unaona baba na mama wanatuita wako pale, wanalia kwa ajili yetu, moto unatuunguza hapa, twende, twende. Minza akiangalia hivi anamwambia Sai, Sai, Sai kakaangu, ni parefu, wazazi hatuwafikii, wazazi hatuwafikii. Sai anamwambia Minza, umekataa, twende, hata tusipofika, hata tukifika tukiwa maiti, angalau wazazi wetu waone maiti. Minza, twende. Minza anamwambia Sai, Sai, hatuwezi tukafika. Sai anamwambia Minza, dada, dada, bye bye, bye bye, moto huu hapa, haeri mimi nikafie mikononi mwa wazazi. Sai akaruka akajirusha hapo chini, akajirusha chini kwa wazazi wake pale. Minza, Minza, moto ukamlamba huko juu. Minza hata mfupa wake haukuonekana.